Kama uko na mtoto mwenye hakusikii, uko na mume wako, unaona hapo mienendo yake, unaona mienendo ya mume wako sio mizuri, na kuna kitu unataka kupitia maombi, na unataka kumekawishi kusema mimi kutoka leo sitaki bwana yangu akuwe anafanya 1 2 3, kwa sababu hii kitu anafanya, kitu ya kwanza ni dhambi, ama ya pili itamletea maafa. Sawa, unaweza ukatumia maji ya Zamzam. Mume wako ni mlevi chakari, uko na mtu mlevi hapo, mtoto wako ni mlevi, anavuta bangi, anavuta sigara, umeshindwa kuacha sigara, umeshindwa kuacha bangi, umeshindwa kuacha pombe, umeshindwa kuacha umalaya, ama unaona mtu ni mumalaya, hiyo ndio nilikuwa namaanisha. Unataka kukata mpango wa kando, useme mimi kutoka leo bwana yangu nimekata na nimetia nia, hakuna mipango za kando hapa, na kama ni kuoa mtu aoe, lakini hakuna kuleta hakuna stori za side chick. Ile kitu unatia nia, useme kutoka leo mtoto wangu nimekataa asikunywe pombe, nimekataa mume wangu kunywa pombe. Yani nia, uko na magonjwa yenye yamekataa kusikia dawa. Nia yako. Mnajua nyinyi watu wengi hawajui kuweka nia. Hii mdomo ina nguvu. Na Mwenyezi Mungu anatuambia tumuombe, yani Mungu hajatuwekea limit za kumuomba. Anatuambia tumuombe kitu yenye tunataka. Sawa? Uko na mimba, wewe ni mjamzito, unataka katoto kako kakue sharp, kakue sharp kabisa. Yani mtoto akue vizuri, mtoto umwepushe na hasad, umwepushe na mapepo wabaya, umwepushe na kila baya, ukuwe na katoto kazuri. Na wakati unakapatia hii, unatia nia, ni nini unataka mtoto wako akue biidhnillah, kama itakuwa na heri kwa huyo mtoto, itakuwa. Je, unaweza ukataka vitu kama hizo? Kama unaweza ukataka vitu kama hizo, tumia maji ya Zamzam. Kama wewe ni mjamzito, tumia maji ya Zamzam. Mume wako unaona balaa pale nyumbani, unaona vitu zikijifunga, nawaambia hii maji ya Zamzam ni dawa, inakata kiu, inamaliza maafa yote, ni inaosha nyota, inakuosha wewe, unatakata, unakuwa msafi na ni nzuri. Hivyo tu mimi ndio nitakuambia. Watu wengi wako Gulf lakini hawatumii neema zenye ziko Gulf. Ulitoka kwenyu ukakuja huku, zile vitu ulikuwa unazidharau Kenya, si unaona venye huku watu wanazitafuta? Kitu yenye ulikuwa una afford kama avocado, ngwashe, miogo, mboga, mirenda, managu, si huku ni kama gold. Na hata ukienda kupata hautapata mzuri. Si unaona? Si hata kama hata maembe kupata huku, si unaona ni kama ni dhahabu, lakini ukiwa kule unaona. Sasa hivyo hivyo ndio uko huku, Mungu amekuleta huku, vitu neema zenye ziko huku wewe unazidharau. Tumieni hizi vitu zitufaidishe saa hizi. Hata maji ya Zamzam kama uko Gulf, tumana nyumbani iende nyumbani. Sasa watu wengi najua mtauliza maji ya Zamzam ni expensive, sasa tutaweza kuoga nayo aje, tukunywe nayo, tukunywe aje, tufanye nini? Wacha nikuambie venye maji ya Zamzam inafanyangwa. Maji ya Zamzam. Unaona hii maji? Unaona haka kamaji? Unaona haka kamaji kanatoshana hivyo? Si unaona venye kanatoshana? Hiyo maji, si wewe uko na ile dramu yako ya 100 liters. Sawa? Tuseme hiyo tanki yako kubwa kabisa uko nayo. Si imejaa maji. Sasa hapa ndio nawaambia maji ya Zamzam ina baraka. Ndio nataka niwaonyeshe baraka ya maji ya Zamzam. Sio maji yako yenye tanki yako kubwa hata kukuliko, si iko hapo nje. Sasa ukienda ukieka haka tu kamaji, haka tu umekaona hako tu, ukieka kwa hiyo maji, maji yote inakuwa Zamzam. Ona neema za Mwenyezi Mungu. Jamani, mnaona neema za Mwenyezi Mungu? Maji yote itakuwa Zamzam. Na utatumia kuoshea, utatumia kufua manguo, utatumia kupika, Utatumia kulingana na venye maji yako unaitumianga. Sasa umenielewa? Usiseme huwezi uka-afford hii maji, hata kama utapata hii sijui ni lita 2 ama hii ni lita 5, uende upate na elfu, sijui utapata na pesa ngapi? Manake huku Gulf hii tunanunua 25 rial na kwingine utapata na 30. Hii 25 rial sasa Kenya, unajua ni pesa ngapi? Kenya tuseme ni kama 25 rial, shilingi 10, 10 rial ni 160, ni 360 hivi ya Kenya, inategemea na rate, 350 kulingana na rate, 350. Haya, 350 times 2 hiyo ni 600, 700. Alafu hiyo 50 ya juu, 50, not 50, 5. 5 rial inakuwa 1, like 150. Yaani hii maji huku tuseme tu ni kama 900 hivi ama 1000. Sawa. Sasa hii maji kama huku ni 1000, si Kenya unaweza hata ukipata na 2000, 3000, si uko mbele? Sijui utapata na pesa ngapi nasema. Si unaona uko mbele na matumizi yake ni nyingi. So, ukichukua hii maji hata kama si hutaki kuongeza na maji ingine ni sawa. Mi hapo ni in case kama unataka ukuwe na maji nyingi ya Zamzam. Unaweza mahali ukichanganya na kitu yote, yote inakuwa Zamzam. Ni kama ile maji yenye umetia visomo. Imagine ukichukua kama maji ka lita 1 uombe, ukaombe hiyo maji yote, ukienda kuchanganya na maji ingine, yote inakuwa maji yenye imeombewa. Oneni hizo neema za Mwenyezi Mungu. Mimi nawaambianga vitu, yani ni vile tu yani. Unaona? Sasa, chukua maji yako uweke kwa glass. Utie nia. Useme Mwenyezi Mungu, kutoka leo sitaki na sitaki mtoto wangu akunywe pombe. Kata kiu, mkate hiyo kiu ya pombe. Manake maji ya Zamzam inamaliza kiu. Maji ya Zamzam ni maji Mwenyezi Mungu ulitupatia. Ibrahimu uliwapatia hii maji, waweze kukata kiu. Mwenyezi Mungu, kata mtoto wangu kiu ya sigara, kata mtoto wangu kiu ya pombe, kata mume wangu kiu ya umalaya, mkate hiyo masaidi chick wote. Wafate vile Mwenyezi Mungu anataka. Tia nia kwa chakula yako, pika, osha nyumba nayo, fanya venye unataka. Alafu hii maji sasa hapo hata hujaisomea visomo, yenyewe ina baraka. Hapo hata hujaiombea, umemake wish. Sasa usichukue hiyo maji uombe, uweke visomo, uweke kachumvi. Kama uko na mkunazi yako, wale watu wa cleansing, si uweke kemfa, uweke isitawata, hizo vitu zote za cleansing. Sasa si uchanganye na maji ya Zamzam. Utang'ara na utang'ara na utang'ara. Yaani siwezi nikakuelezea zaidi hapo. Uso yako uko na upele. Uso umeharibika. Wamama wenye nawaambia tujitengeneze. Uso yako unaona iko na hasad. Umeonyeshwa hasad. Chukua maji ya Zamzam, tia nia ya kutoa hasad. Ukitaka uwe mrembo, ung'ae kaa jua, uwe na nuru. Uwe na nuru. Unajua nuru? Uwe na mvuto. Uoshe hiyo nyota, mnasemanga nyota. Ukuwe na tlakishoni. Kwa mume wako, kwa kazini, kila mahali. Tumia. Tumia. Ni nia tu. Hata hujaiombea, ni nia tu, ni kusema, ni kuweka nia yako. Na unang'aa kama jua. Umetupiwa spirit ya kunuka midomo, kunuka vibaya. Si uoge na hiyo maji. Unaona? Unashindwa kuperform duties zako. Ulienda ukafungwa huko, hata hiyo nini mrija haifanyi kazi. Si uchukue maji ya Zamzam. Si ushike mrija na utie nia, Mwenyezi Mungu, nimefungua Vifungo zenye nilifungwa, wenye walichukua sperms zangu wakaenda wakazifunga, wakasema sitaweza kufanya kazi, wakasema sitaweza kuingililia mke wangu vizuri, wakasema wamenifunga. Mwenyezi Mungu nifungue. Nia tu, wamama, wasichana, wenye munajua kakanini keki yenyu haina, chukua, weka mkunazi, kaa chini, piga hiyo kinini keki, piga hiyo keki, osha vizuri, osha matunda vizuri, tia nia matunda yako iwe na mvuto, matunda yako iwe tamu, matunda yako ikuwe na mung'ato, itaiti, ikuwe ni kunena tu na inafanyika. Kama unasikia uko na pepo ya kunyonga, ni nia tu unaambia Mwenyezi Mungu nikate kiu ya kunyonga. Tia chumvi, tia mkunazi, nenda osha hiyo kinini, kalas. Yaani kitu mi natry kuambia kitu yoyote unataka kufanya na maji ya Zamzam inawezekana, yes. Mi nakwambia inawezekana. Naangalia kwa manyumba zote za mabilionea wenye tunakaa nao huku. Mabilionea, sijasema milionea, nimesema mabilionea wenye tunakaa nao huku. Bado na hiyo pesa yao yote, na hiyo ubilionea yote, na hiyo pesa yote wako nayo, bado unapata kila mtu kwa room yake kuna maji ya Zamzam, imewekwa kwa choo, ingine imewekwa kila mahali, ndio mtu asikose kutumia, imewekwa jikoni, imewekwa sitting room, imewekwa kila mahali. Kwa nini usitumie? Na uko hapo, mimi Waiguru wangu anipatiangi maji yake ya Zamzam, anaifichanga kama mbomu. Mi nanunua yangu, kwani ni pesa ngapi? Utakuwa unaombaomba vitu unatumia ukiwa na uoga, ukimwomba kaglasi kamoja, atakupatia tena. Lakini kuna wanawake wengi nasikiaga wakisema maji zimewekwa kiholela. Kuna mahali nilikuwa nafanya kazi Dubai. Maji ilikuwa imewekwa kila mahali. Kwanza mama ndio alikuwa ananikumbusha, we, si ukunywe maji. Kama leo Friday, huyu, yu, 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 Mungu wangu. Leo Friday, unachukua maji, unaweka wish, unaambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, nimechoka na kazi ya Waiguru, Mwenyezi Mungu. Nibarikie pesa yangu yenye nitapata. Chochote mimi nafanya kiende, kifaulu. Nyumba yangu iishe. Niliwaambia mimi nilitengeneza kwangu namna gani mimi. Nyumba vitu zimefungwa. Si uende uzifungue na kifunguo iko. Bila kuenda kwa mganga. Haujafanya shirki. Unatumia neema tu za Mwenyezi Mungu. Guys, mubarikiwe. Sasa ukikosa kulike video, utakuwa mchoyo. Like video, support channel, support. Yaani ukiamuka, kaanga ukijua wewe ndio una support. Hakuna mwingine, ni wewe tu. Kwa hivyo unafinya alama ya kengele, unanifollow, una subscribe, una hit notification, unaandika pale chini Zamzam. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki. Zamzam, Mwenyezi Mungu akufungulie njia. Leo ni Friday, tufanyiane dua. Hujui kama yangu ndio itakubalika, yako ndio itakubalika. Tunene maneno mazuri. Kama vile Zamzam ilivyo maji matamu ya Zamzam. Alafu mnaita watoto wenyu majina mazuri. Hebu imagine unaitwa Zamzam. Unaitwa Zamzam. Kuonyesha tunda moja. Tunda moja yenye itamrudisha mume wako, itamfanya mume wako atulie, akae kwa kutulia, akupende, apende asipende, atakupenda. Si alikuoa, akakutongoza? Kwa nini asikupende? Ni nini hiyo inamfanya mapenzi inaisha? Atakupenda by fire by force kwa hii matunda. Hii matunda. Na matunda tutaizindikisha. Na hii matunda tunazindikisha na kitu kimoja. Kaseed kamoja hivi, tunazindikisha hiyo matunda nayo. Umpatie mume wako. Na baada ya siku kadhaa, kuja uniambie imefanya kazi ama haijafanya. Hii matunda ilikuwa favorite ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ni matunda bora kuliko matunda nyingine. Ni matunda ambayo yana baraka. Ni matunda Hata ukiangalia venye Mungu ameiumba, yani ni matunda yamebebana, yamejazana, yana baraka yenyewe. Je, unataka kumfunga mume wako? Si kumpeleka kwa karumanzira, si kumroga, unamfunga kihalali, unampatia matunda. Matunda tu. Hiyo matunda unatia nia, unaambia Mwenyezi Mungu, kama vile ulibariki hii matunda, kama vile matunda hii ina mvuto, ina nguvu, inaongeza nguvu za kiume, inaongeza, yani inafanya kazi nzuri mpaka kwa miili yetu. Mwenyezi Mungu, mi nataka tu mume wangu, yani unatia nia, hii matunda akikula, anipende. Anipende na anipende na anipende. Yani asinisahau. Mi anipende. Anipende. Hata akienda kwingine anikumbuke na anipende, anidhamini na anitambue. Kwa nini asinitambue? Anitambue. Kama vile mapenzi ya mwanzo alikuja kwetu akanitongoza. Kama ile siku ya kwanza alinitongoza, alikuwa anafanya vitu abnormal juu ya kunipenda. Anipende. Afanye nini? Anipende. Mpaka nimekumbuka kuna siku ingine nilikuwa natongozwa. Nikitongozwa, nilikuwa natongozwa, nikatongozwa, nikatongozwa. Sasa huyu mwenye alikuwa ananitongoza alikuwa anakuja, akiona atajua tu. Alikuwa anakuja kwa kimuti kingine kirefu, kirefu. Hapo ndio alikuwa anasimama, ananingojea, ananitongoza tongoza, ananitongoza tongoza. Basi alhamdulillah, baada ya siku kadhaa si tukaweka vitu halali kwa sababu katika dini za Kiislamu ni kuhalalisha tu, lakini sasa hiyo kimuti kiko. Sasa sistangu Kola, wakati ilifika ni wakati wa kukosana. Wakati ilikuwa ilifika, wakati mwingine tukikosana kinaambia Kola, unajua mimi sasa hii ndoa sio. Kola alikuwa ananiambia, Alikuwa ananiambia huyo hana shida, huyo bwana hana shida, shida ni kile kimuti. Na kuambia hiyo ndoa iliisha Kola akiniambia hivyo. Aliniambia shida ni kile kimuti. Unakumbuka kile kimuti? Unakumbuka? Sasa Kola alikuwa ananikumbusha kile kimuti. Juu hapo ndio tulikuwa tunasimama, hapo ndio mistari ilianza kurushiwa hapo, na hapo ilikuwa ni hapo kwa kimuti. So, hicho kimuti kinakuanga. Sasa Kola dadangu ananiambianga, makosa sio wewe na makosa si yeye, ni kile kimuti. Sasa Kola alikuwa anamaanisha turudi tu kwa kile kimuti, kwa sababu mapenzi yalianzia kwa kile kimuti. My friend, mapenzi ni tamu. Asikudanganye mtu. Mtu anakuja anakaa kwa kimuti anaganda na akipigwa radi pale kwa kile kimuti. Yaani mpaka watu wanaona, kila mtu anamuona yule kijana anakujanga anasimama kule mti. Hapo ndio zone. Unaona? Si unaona? Sasa si akupende, akupende. Sasa hii matunda nataka niwaambie moja kwa moja, hata sitawazungusha. Nilikuwa nataka kuwazungusha nikaona hamna haja ya kuwazungusha, hata mimi sina time ya kuedit. Sawa. Hii matunda ni matunda tu moja. Inaitwa pama, ni fama ama ni pama, pomegranate. Inaitwa mkungu manga. Upende usipende. Hiyo ndio matunda ambayo inaongeza ladha katika ndoa, inaongeza mapenzi, inaongeza nguvu za kiume. Ukishakula hivi moyo ina relax, na ndio maana ni ya lend, na kitu yote ya red huanga inaashiria ishara ya mapenzi, na ni favorite ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu mtume alikuwa anapenda kukila hakina faida. Hakina faida katika miili yetu na hakina faida kubwa sana. Sasa hii pomegranate unaambiwa hiyo kongwa yake, yani hiyo pili yake, hiyo maganda yake, usitupe hiyo. Sasa ndio dhahabu hiyo. Uko na bwana kisirani, bwana ameingia andrew menopause, bwana ako na hasira, bwana ako na kamanyanga pale nje, ako na ka side chick. Unajua ka side chick akatafanya kama wewe. Bwana kuna mtu anamzuzua huko nje, kuna mtu anamfikiria kimapenzi. Mamangu, chukua hiyo maganda ya pomegranate, Ukichukua maganda ya pomegranate, si imekauka, si ni ndilai, mwagilia miski. Hiyo sasa ndio mbukuru. Hiyo ndio buhuru. Unajua nyinyi hamjui hizi vitu. Hiyo ndio buhuru. Ndio unaonanga huku Arabuni kuna buhuru ya bwana, kuna buhuru ya bedroom, kuna buhuru ya kila siku, kuna buhuru ya wageni. Na mwanamke ana buhuru yake ya kilimbwata la mume wake. Alafu huyu mume ako na buhuru yake ya mke wake. Wakati ako kwa nyumba, unaona bwana anaenda jikoni anakuambia kadama, sawi fahamu. Unaenda unasawi fahamu, unamletea. Ukimletea, anaenda anachukua ile limbwata la mke wake. Si ati wewe mke ndio unalimbwata mwanaume, hata mwanaume anakulimbwatia, anaeka pale, mwanamke anapagawa, mwanamke ana ya, ndio hivyo. Unaona? Sasa hiyo maganda yake choma inarudishanga upendo kwa nyumba. Bwana akiingia tu hivi, ile harufu kwanza itamuita mahali yako. Hiyo harufu tu ukianza kuchoma, bwana roho. Roho. Roho inandunda. Atakuja kwa nyumba, akiingia kwa nyumba hivi utaona tu tabasamu. Manake umeasha kitu chenye baraka. Na hiyo kongwa yake ndio tunaoshanga uterus nayo, tunachemsha, tunakunywa. Haki inaponya magonjwa mengi nikiwaambia. Nikiwaambia hata mtastuka. Alafu zile matunda zake, menya, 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 mmenye mume wako, mmenye. Akija azipate kwa sahani, akule. Mwangalie tu hivi. Usimwangalie na macho mbili, mwangalie tu na moja hivi. Mchungulie, muone venye ana behave. Utaona ametulia, kindume kimetulia, kimetulia, hakina wasiwasi. Yaani kinangojea tu, kinauliza sasa wewe na wewe, yaani kinakuangalia hivi. Sasa wewe unamwangalia na macho moja, yeye tu pia anakuangalia na macho moja. Jaribu utakuja kuniambia. Nawaambia hizi elimu ni kwa nini hatukujua tukiwa kwa ndoa? Sisi tungewahi toka kwa ndoa? Hatungewahi. Lakini ndio hivyo, tunashukuru na tunashukuru tu kila kitu ni labda tungekuwa kwa kina ndoa sasa hatungekuwa tunawaambia hizi vitu kwa sababu ilikuwa tutoke kwa kina ndoa tukuje tujue namna ya vitu. Unaona, usipuuzie. Mimi nakuomba usipuuzie. Hiyo pomegranate isiwahi kosa kwa nyumba yako kila wiki, na ndio unaona inauzangwa kama dhahabu. Si mliacha kupanda na kitambo mlikuwa mnapanda. Alafu hiyo muti ya Kongo, hiyo muti ya pomegranate. Hiyo ni ile masomo nawaambianga ya huko ndani. Hiyo. Hiyo ndio ilikuwa muti ile ya nani? He, mi sitawaambia hapo, mtafaidika sana. So enda utumie. Enda utumie pomegranate. Hautailingiliti kwa maisha yako. Alafu ukikula, make sure hiyo mbegu umeimenya vizuri kwa sababu dawa iko. Unaona ukifanya hivi, ukifanya pomegranate hivi kwanza inakutupianga kamaji. Alafu hiyo mbegu yake ni ngumu, hapo sasa ndio uondo huko. Unaona mwanaume akikula, hata kama mlikuwa mmekosana, njoni akisimama, kwani kuna kukosana? Kwani nyinyi hamuthink, hamufikiri venye nafikiria? Sasa mnataka tu nitoe hizi vitu peupe, niwaambie siri kabisa. Ndio maana inarudisha upendo kwa nyumba. Maanake mwanaume akikula ile pomegranate, askari anasimama. Sasa kama mlikuwa mmekosana, hata kama mumepeana talaka, hata kama uko kwa eda, kwa talaka, mwanaume akilala na wewe, kalas, imeisha. Hakuna talaka, imeisha na imeisha. Na ndio hivyo, mimi nawaambianga, ndoa nao inataka ujanja. Ndoa, mimi nawaambianga lazima kuwe na limbwata, lazima vitu zikue, lazima kwa ndoa mjiongeze, kispiritual na kiphysical, unajiongeza. Hii ndoa ni ngumu, ni ngumu sana. Sasa, ya pili karibu ni sahau. Unaona ile mumea inaitwa lozi, rozi, amujui. Hiyo mumea, hiyo mbegu yake, sasa nataka uende utafute maua, mafuta yake. Ukipata mafuta ya rozi, lonzi, sio rose, sio rose, ile ronzi. Unajua ile setawata, almond.
Ndio inaitwa rozi na Kiarabu runzi. Nemyao hiyo mafuta yake. Huyuyuyuyu, huyuyuyu, hebu niende. Mafuta yake. Ai, kiangai. Hiyo mafuta yake si uende ukuwa unapaka mume wako. Na unampaka huku. Unachukua mafuta, una massage, unatia nia, unammasaji hapa kwa roho, unamasaji mume wangu, unamasaji, unamasaji, unamasaji. Na unatia nia, unasema wewe, ni mimi tu. Ni mimi, mwingine labda awe ni halali. Lakini huko mna kwenda ukifungua hiyo macho yako huku kwa barabara. Unless umefanya halali uoe mwingine, lakini kama sio kuolewa mwingine, side chick ni mimi na mke ni mimi, na ndio hivyo mpaka ile siku utafanya. Ukitaka kufanya suna ni halali, fanya. Usifungie suna, suna mwache afanye, lakini kumangamanga huku kama mambuzi. Upendo unaisha kwa nyumba kwa sababu ya ilaya side chick. Inafanya mapenzi inaisha kwa nyumba. Hapana. Aya, hapana. Hiyo wamama wangoti mkatae. Vitu ziko. Si ati vitu haziko, ziko vitu ziko. Sasa kama huko unajua, nenda ununue ile bana yako. Unajua bana ni nini? Ile ya kuchoma bukhur. Enda ununue bukhur zako. Usitumie makaa, makaa utakuwa unakaa sana. Chukua ile kale ka bukhur, unaweka kwa gasi dakika moja, kanaaka. Bwana akiwa pale chini kwa ngoloba, akipanda juu kabla afike juu, umeshamchomeza pomegranate. Na zingine umemtengenezea kwa bakuli. Huyo mwanaume hata haikukusahau. Hata haikukusahau. Kama mimi ningekuwa nafanya hivyo, hai, si ningekuwa nishatumiwa nauli ya ndege niambiwe we, kibeti, kwa sio kamusi. Unajua kibeti mkubwa hatupangwi. Unajua kibeti mkubwa anarudiangwa na machozi. Nilikuwa tunaambiwa hivyo. Sasa mbarikiwe. Mlike video, msilike, mi mafi mushkil, mafi problem. Shida ni kwako tu. Assalamu alaikum. Nataka tuongelee hii maji. Nataka tuongelee hii maji. Maji ya Zamzam. Nataka tuongelee na nikuambie faida ya hii maji. Na nikuambie kama unafikiria hii maji ati ni juu iko Uarabuni, Waarabu ndio wanafaa wakunywe. La hasha. Hii ni maji ya kila mtu, ya kila kiumbe kinafaa kunywa. Na hii maji ina historia ya hii maji ni kubwa sana. Sawa? Nataka tuende kwa mada, nikuambie vitu zenye inaweza ikakusaidia kwa maji ya Zamzam na ukakuwa mtu tofauti na mashida ambazo unapitia zikakuishia namna hiyo. Tunaambiwa wakati unakunywa maji ya Zamzam, tia nia. Tia nia. Yaani usikunywe maji ya Zamzam ama usifanye chochote na maji ya Zamzam na ukose kutia nia. Tia nia. Sawa? Utie nia kwa sababu maji ya Zamzam ni maji yenye baraka. Sawa? Ni maji yenye baraka na hiyo ndio final. Mwenyezi Mungu amebariki maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam imefanyiwa utafiti, ikaangaliwa kama iko na bakteria, ikaangaliwa vitu vingi, lakini maji ya Zamzam ni safi, ni clear na ni dawa. Nataka nikuambie, watu huku Uarabuni wanapona kupitia maji ya Zamzam. Watu madawa ikikataa kuwaponesha, wanakunywa maji ya Zamzam. Nimeona watu kadhaa wamepona magonjwa makubwa kubwa yenye tukitaja jina hapa, si mnajua venye kunaendanga. Magonjwa kubwa kubwa. Mtu anachukua maji ya Zamzam, anachukua tende zile zinaitwa ajwan, anakula na anasurvive na hiyo tu. Na anapona magonjwa yale makubwa unajua. Nataka nikuambie, kama uko na mtoto mwenye hasikii,